Katika zama tulizokuwa nazo na jamii hii yetu ya sasa tuliyokuwa nayo, kumeonekana watoto wengi wa kiume wakipaka hina katika vidole vyao, ima viwili mpaka vitatu au kidole kimoja, kisha wanasema hilo jambo ni sunna. Je, sheria inaafikiaje jambo hili au haliafikii jambo hili?
Mtoto wa kiume anapaka hina, anasema sunna. Labda neno sunna hawalijui, ngoja tuwaambie. Sunna ni kitendo alichokifanya Mtume au kukiruhusu. Sasa Mtume hina hajapaka. Hakuna kauli inayosema kupaka hina kwa mwanaume sunna, tuliyoiona sisi katika vitabu vyetu vya dini yetu. Zaidi tumeona kauli zinazosema haramu. Mfano, kitabu kidogo tu cha Muqaddimatul Hadharamia, katika mambo ya haramu, la kwanza ya hayo mambo ni mwanaume kupaka hina, anasema sunna. Alminhajul Qawim, katika kitabu cha Alminhajul Qawim, Sharhi Shahabuddin Ahmadun bin Hajar al-Haytami Almakin Shafi'i, kasema katika hicho kitabu, yahrumul hinau lirajuli wal khuntha bila hajati, ni haramu kupaka hina mwanaume na mtu mwenye jinsia mbili bila ya haja yoyote, kwa kuwa anajifananisha na wanawake wengine. Ndo waongo kabisa, eti sunna ni kidole kidogo. Huu ni uzushi. Nimemaliza.